Ushahidi gani? Au na wewe ndo kama yeye tu?
Ah, wala yeye yeye, mimi mimi. Mimi sibadiliki, si vile. Shemeji, hii barua naomba kaa peke yako isome vizuri kwa uweledi na imani utamuelewa tu. Swaiba wangu, rafiki yangu mie.
Haya, sawa, asante.
Nikutakie mchana mwema.
Na kwako pia.
Okay.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi.
Ah, mama, mimi niseme asante sana na Mungu akujalie uwe na moyo huo huo. Jazakallahu khaira. Tumejitahidi na sisi tulienda madrasa mama.
Unajua kuna siku binti yangu alinielezea kuhusu wewe kwamba ulimkaba, lakini hukufanikiwa kuondoka na chochote. Sasa leo hii nashangaa wewe umekuwa msaada kwangu. Ndio kitu kinachonishangaza.
Mimi nizungumze kauli moja tu mama. Unajua vijana wengi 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 tunashindwa kutumia akili zetu vile ambavyo inatakiwa. Kuna wakati sisi tunaamini kile ambacho tunachokifanya ni tuko sahihi katika hii dunia bila kujua tunakosea. Tunaenda tunawaibia vijana ambao tunaamini kesho kesho kutwa wazazi wake watamnunulia. Kesho kesho kutwa wazazi watapambana na hawawezi kumtupa mtoto wao. Lakini pia kuna wakati tunatumia miguvu kwenye 32 namba, tunawaning'inia mpaka watu wazima. Lakini kumbe hizi riski bwana. Kumbe hata naye mtu mzima kuna wakati anakosa pesa mama.
Ha? Fido, umetoka? Maana mwanamke wako aliniambia umekamatwa babu wewe. Umenusurika kweli na manyapala huko? Maana kule si mchezo ndugu yangu. Haya, wensamu wote wewe ukionekana na muonekano wako huo, umeiba nini?
Mama, mimi sijaiba, labda tu utakuwa umemuelewa vibaya yule mwanamke wangu.
Ha? Bwana wewe, ukweli useme. Kama umeiba sema tu umeiba. Tatizo nini kwani? Wewe kubali tu.
Mama, naomba tusivunjiane heshima. Sasa kupayuka payuka huku barabarani kwamba mimi nimeiba, mbona kama hatuheshimiani? Tuheshimiane kidogo tafadhali.
Nimekuvunja heshima wapi? Nimekugusa? Nimekuvua nguo? Nimekugusa hata kidogo? Nimekupiga hata kibao? Haya, wapi maneno yangu yanasema kwamba hapa umevunja heshima?
Lakini sisi vijana na hatujui hilo, tunaamini tunafanya ni sawa. Ila mbaya zaidi ni pale ndapo tunaenda kuibia mpaka mayatima. Kitendo cha wao kunungunika, kitendo cha wao kulia ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasema unalana sumaka, mambo yako hayaendi, kumbe ni kwa sababu umewadhuru watu bila kujua kwamba yatima adeki, atadeka kwa nani? Adeke kwa bibi. Na hali ya kuwa kwamba bibi mwenyewe hana uwezo, ni mtu wa kushika fimbo, katolewa juani, amerudishwa ndani. Na kama mamangu umenipatia hii pesa ni kwa sababu nimekurudishia huo mkoba. Biidhnillah, nimekunjua kutoka kwenye moyo wangu, nikurudishie pesa yako mama.
Sina maana hiyo, ila ninachokisikia siamini. Unajua siamini, na kama kweli umeamua kubadilika na maneno unayotoa kwenye kinywa chako yanatoka kwenye moyo wako, yaani umenisurprise sana mwanangu.
Sikiliza, mimi kwenye hizi kazi zangu za kuchomelea mageti, kuna mtu tu alinipa kazi yake akanipa na pesa, nikashindwa kufanya kwa wakati. Kwa hiyo ndo akanikamata akanisweka rumande, lakini sio habari ya kuiba kama unavyodhani.
Sasa hapo nishajua tatizo linaanzia wapi. Tatizo linaanzia kwako wewe mwenyewe. Maana yake hicho ulichoniambia hapa nakifananisha na kile kinachotokeaga nyumbani. Kama nyumbani unaleta usumbufu katika bili zako za ndogo ndogo hizi zinazotokea, kwenye upande wa maji, kwenye upande wa umeme umekuwa msumbufu, ina maana unashindwa kumaintain katika kazi zako.
Mtu anapokuletea kazi yake ukiifanya kwa ufanisi na kwa wakati, hamwezi kugombana. Manake wewe umezoea hizi purukushani na umezoea wewe kuharibu kazi za watu na utapelekwa polisi sana ndugu yangu. Isitoshe hapo hapo nyumbani kule sasa hivi shimo lishaanza kutoka. Ukipita shito unaanza kubana pua, maana yake ile shimo lishaanza kutema. Kama unavyojua mimi sina kichaka cha kwenda kuyatupia yale.
Ah, michango tena.
Nashangaa na ninapata furaha katika moyo wangu, kijana wa mtaani kwetu kuamua kubadilika. Na nikuahidi kitu tu kijana wangu, endapo ukiamua kweli kubadilika, ukasimama katika mstari kuwa kijana mwema katika mtaa wetu huu, mimi nitakukabidhi binti yangu muoe, yule binti yangu wa mwisho Udaa.
Ina maana mama uko serious kwamba unataka kuniozesha wewe Mwarabu?
Yaani ninachosema nimemaanisha kijana wangu. Yaani hamini kwamba ukibadilika binti yangu wewe ndio mume wake.
Sawa, na nilivyokuwa sija taputapu muda mrefu. Sawa mamangu, nimekuelewa mama. Inanichanganya hii. Naomba nikuache wewe na siku njema nikalifikirie hili swala nyumbani.
Karibu sana kijana wangu.
Sasa mimi nimetoka mahabusu, sina hata siku mbili uraiani. Hivi naweza kupata wapi fedha? Hebu ngoja nikapambane kwanza nimalize kazi za watu. Hayo mambo ya michango kwa sasa, hebu nipumzishe kidogo.
Unasemaje wewe? Kwa taarifa yako habari ndio hiyo. Taarifa nishakupa. Utaamua usafirishe au uzike. Unajifanya uko spidi eh? Mimi nina haraka kuliko upesi. Na kwa taarifa yako pale usijisaidie. Ukijisikia haya katafuta kichaka, mjinga wewe. Unaniletea wazimu mimi hapa. Sasa nitakukomesha wewe. Nitakuwa nakaa pale nafungua pale. Haingii mtu chooni. Unalipa unaingia chooni mjinga wewe.
Mie mizali najijuliaga, inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga, wasijue mimi huyo Simba mweusi wananiita nani? Oh, Simba mweusi ona wewe ni mimi huyo Simba mweusi wananiita mimi huyo.
Wabono, Wenda, Wabaga, Wazilembe, Wabugu, Wakukuyu, Waluku, Wadululu, Wandende, Walege, Wachakakaka, we wenda, we wende, we welekali, unavya, ona, ule, ocheo, ufi, olo, iya, oli, yani, oa, atakanolo, dalode, bagule, yuli, lululu. Safi sana. Hapa lazima jambo liende vizuri. Majibu ni sahihi haya.
Ah, brother samani kwa kukatisha safari yako. Kuna binti nilikuwa namuulizia mfupi hivi, ana rasta kichwani. Ah, ana macho kidogo kana kwamba vile makubwa makubwa hivi. Sasa nimeelekezwa anaishi mitaa hii, sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Na jina lake anaitwa nani?
Ah, kwa upande wa jina hapo hapana, simfahamu jina.
Sasa hapa ni Dar es Salaam brother. Sasa unapozungumzia mtu tu kwamba ana rasta, ana rasta wangapi hapa? Labda pengine ningekushauri tu kama ungekuwa unahitaji madada hao wenye rasta ungeenda Coco Beach pale wako wengi sana.
Ah, hapana, nimeelekezwa tu maeneo haya anaishi, yani nyumba ya kwanza ya pili, nimeelekezwa maeneo haya ndio maana nakuulizia, wewe labda unamfahamu. Brother, tatizo nini? Niambie naweza nikusaidia. Brother, we brother. Unataka nini brother?
Nakuja.
Adasko mtu mbaya.
Whoa, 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 whoa. Simba mweusi.
Baba, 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 kwani kuna nini?
Mwanangu, miacha niseme sawa na kaniweza, ila nitamuonesha. Naomba uniburuze unipitishe kwenye kizingiti cha mpango wangu.
Kwani nani baba?
Babangu, nisikilize, niburuze unipeleke kwenye kizingiti cha mpango wangu.
Halo mama. Samahani, nilikuwa nakuomba uje chumbani mara moja. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Yule mtu uliyempeleka katika ofisi ya baba yangu kwa ajili ya tiba ameweza kumzuru baba yangu, na hivi sasa ninavyoongea na wewe, baba yangu kauli yake inatoka kwa shida sana, na aliamini akiamka ana uwezo wa yeye mwenyewe kulipiza iko kisasi.
Mambo hayo. Mambo sasa.
Ila endapo akifa, ameniachia mimi hilo jukumu la kulipiza kisasi. Ila kama atapona na akiamka, iko kisasi atakilipiza yeye mwenyewe.
Wajua mimi bado mnanichanganya. Yaani nazidi kuchanganyikiwa. Kisasi kinakuja vipi sasa hapo? Wakati baba yako na mimi tumekubaliana tumsaidie rafiki yangu. Je, kisasi iko cha nini tena jamani? Mbona mambo mnayaeka nazidi kuwa usiku, usiku mnene unazidi kuingia? Ha? Mnanivuruga utindi wangu wa ubongo unachanganyikiwa.
Kisasi chake inavyoonekana, wewe ushindwe kuingia chumbani kwa rafiki yako kwenda kuchukua hiyo nguo ya ndani. Kwa baba yangu umepeleka vitu hivi viwili, t-shirt pamoja na mchanga wa unyayo wake. Ili tiba ikamilike, unabidi uende chumbani kwa rafiki yako Uchukue nguo ya ndani upeleke kwa baba yangu ili rafiki yako awe salama na baba yangu mimi awe salama. Sio kama nakuonea kisofa. Pambana ili uipate hiyo nguo ya ndani.
Afu babako naye vipi yule? Sasa hapo unajua bado mimi nachanganyikiwa vipi? Mimi yule nina kisasi naye. Nitafanyaje fanyaje mpaka niingie hapo ndani kwake? Ila kwa sababu mimi nampenda rafiki yangu na naumia jinsi alivyo na matatizo yake nayajua na nimeamua kumsaidia. Mimi nitapambana kwa hali na mali, nitapata hiyo nguo ya ndani. Je, nikileta hiyo nguo ya ndani baba yako atarudi kwenye uzima wake na rafiki yangu atapona?
Hilo swali usiniulize mimi, twende nyumbani ukamuulize mwenyewe.
Ah, sasa mbona shadadia, kumbe bado hujui mambo yanakuwa. Twende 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 bana.
Samahani mama kwa kukusumbua. Najua ni muda mrefu ulikuwa unatamani kujua nini kinanisumbua. Ile siku ya birthday yangu, baada ya yule kijana kutoka nje, nilimpata na baada ya kuzungumza naye, punde alibadilika na kuwa simba.
Ngoja kwanza. Simba?
Ndiyo mama. Niliposhtuka na kumuona, bado akili yangu ilikuwa inaniambia kuwa yeye ni simba. Lakini wakati nawaza jinsi ya kuja kuambia, nilikutana na rafiki yake. Alinipatia barua, na hiyo barua ina kila kitu ambacho mama ulitamani kukijua.
Kiukweli mara nyingi huwa nasikia tu miungurumo ya simba, na nimejitahidi sana kufanya uchunguzi wangu, lakini imeshindikana. Inafikia wakati mwingine nasimama hadi kwenye dirisha lake, lakini sielewi chochote. Ni nini hiki? Ananipa hofu, sipati usingizi mzuri, nalala kwa wasiwasi. Nyumba yangu lakini sina amani.
Huyo kijana yukoje kwanza?
Kiukweli ni kijana mfupi mfupi hivi mweusi, lakini kwa maelezo yake amesema ametokea Temeke.
Kwa hiyo ni mgeni hapa mtaani.
Ni mgeni kweli.
Sasa kwa nini usiendelee kumchunguza? Haswa hiyo mida ya usiku unaposema anaunguruma kama simba. Hebu jaribu, ukimsikia tu anaanza kuunguruma, hebu mgongee kwanza. Tuone ni kweli anaangalia CD za wanyama au ni muongo. Ungefanya hivyo. Au kama vipi? Kwa nini usimrudishie pesa yake akahama? Kwa nini ujipe tabu na nyumba yako mwenyewe? Mpe pesa yake ahame.
Mimi nimekuelewa, lakini kuhusu swala la kumhamisha, unajua kama unavyojua mwenye nyumba unapomhamisha mpangaji au unapomwambia ahame, unatakiwa wewe ndio umlipe. Na kama unavyojua mimi ni mjane, sina mume, mimi ndo mwanamke, mimi ndo mwanaume, kila kitu ni mimi. Nitakaamua kufanya hivyo, nitajikosesha mwenyewe mambo mengine, kwa sababu ukiangalia nina vikoba, nina kausha damu mimi, nina mikopo ya kila aina, nina michezo. Nitakapomtoa yule mpangaji nitajitafutia matatizo mimi mwenyewe. Wewe nisaidie kwa hilo tu shoga yangu. Mimi nitakaa tu kwa kipindi kichache. Matatizo atakapoisha nitajirudia nyumbani kwangu. Na kitu kingine kilichonileta hapa, nilikuwa na ombi. Ombi langu nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba niwe nashinda hapa na kusaidia kuosha vyombo, kufanya kazi nyingine ndogo ndogo. Wakati mwingine kama ni kutoka niwe natoka tu mara moja naenda nyumbani kwangu, najaribu kuwaachia hata watu maagizo ili waendelee kunichunguzia yule mtu. Wakati mwingine niwe hata nalala hapa hapa, ikiwezekana hata leo nianze kuishi hapa. Nyumbani kwangu niwe naenda tu mara moja na kurudi hapa.
Hilo nimekuelewa. Lakini sasa si unajua mimi ni mke wa mtu. Mimi naishi na mume wangu. Acha ili swala nimshirikishe mume wangu. Tuliongee kwa pamoja, tukikubaliana wewe ukae hapa. Basi nitakupa jibu uje ukae hapa. Lakini kwa sasa niache kwanza. Niongee na mume wangu.
Lakini kipindi hiko si ndo niwe hapa?
Hata kwa leo kwa kweli. Wewe rudi tu nyumbani. Kama nilivyokuambia mpaka nimshirikishe mume wangu.
Nimekuelewa.
Karibu kipenzi.
Haya.
Pole na mitihani.
Haya, asante.
Anafikiri mimi simjui. Eti aje akae hapa. Kula tu ndio namsumbua.
Hana cha simba, hamna cha nini. Kula tu ndo kuna kumsumbua, haje akae kwangu hapa. Anijazie watu hapa. Huyu kijana anaitwa nani?
Anaitwa Kine.
Kine. Naomba uniitie huyu kijana na mazungumzo naye.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.